Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mashabiki wameweza kufunguka baada ya Mama Dangote kugawa pesa nyingi sana kwenye birthday party ndogo tu hivi ambayo imegeuzwa kuwa birthday ya kihistoria.
Kwa yule ambaye alikuwa na party atamkumbuka Mama Dangote ashaye kunitunza. Ni kunitunza, kutunza? Ashaye kunitunza milioni 2, ashaye kunitunza hela kadhaa na nikafanya hiki na hiki na hiki. Au wakati mwingine au ndio zile kwamba tutamwaga pale pesa afu baadaye tazijia. Unajua mjini wako kuna hizo mambo hizo, yani huwa zipo kabisa.
Kwamba
nataka niweke heshima lakini baadaye hela yako pale kwenye milioni 2 ni 100,000. Kwa hiyo zile zingine nitaijia baadaye. Na huwa ipo hiyo mjini.
Lakini ni boss.
Maisha haya, maisha ni moto. Mtu anafanya, kuna watu wanafanya hivyo kabisa, anatoa ngapi hiyo? Unajua zile ambazo unazikuta jukwani labda msanii watu wanatoa, mashabiki wanatoka wanatoa, hizo ndo aga unasema hiyo. Lakini ukuta hujui wamekutanaje hawa? Kwamba mimi nakuja milioni 30 pale, nakuja na begi.
Kama gari ambayo alipewa Esma.
Ya, gari alio, ai, sema mambo ni hatari.
Ona mwana labda.
Gari ile alipo. Yeye ni kwamba na yeye alichokisema ni kwamba lile gari hakulipenda. Kwamba lile gari sikulipenda, nikawaambia mimi wanunulie gari langu nalolitaka. Hivi kuna mtu anayejichagulia zawadi? Kwamba kuna mtu anajipangia zawadi kwamba mimi na pati yangu nataka mnipe zawadi hizi na hizi na hizi. Hamna kitu kama hicho. Zawadi maana yake ni yoyote. Umeona? Sasa kanunuliwa kigari kile, anakwambia mimi ile gari sikulipenda, nikawaambia mimi nataka gari fulani, likawa limeuzwa lile gari na wakaongezea pesa, gari langu linakuja jingine nalolitaka. Sasa itaja gari gani? Sasa kweli Kweli Hamisa, nani?
Kweli? Zawadi inauzwa?
Esma, kweli zawadi inauzwa.
Mwanzo kuna kale karibu kadhaa. Ya sijui mjini msingi kiundo, wacha seme ndo maibe, sijui ya msondo mupe ngurumo,
haya mengine hayafai. Wala, kweli of course. Acha tuachie tumwachie mheshimiwa.
Ya msondo.
Ya msondo tumwachie ngurumo.
Kelani sasa watu wamekuja kufunguka bwana.
Mengi sana kuhusiana na Mama Dangote kutoa pesa.
Mengi sana Mama Dangote Kutoa pesa. Kumwaga pesa, kubadilisha small party to be a big party in town. Wakonzi hapa anasema kwamba umeona nuksi za Hamisa Mobetto? Ile kumsogelea tu Diamond tayari Wasafi wamefungiwa.
Aise.
Jamani.
Jamani.
Anasema umeona nuksi za Hamisa Mobetto lakini
Mama Dangote sasa huyo.
Ile kumsogelea tu Diamond mtoto wako tayari Wasafi wamefungiwa. Hebu sema lolote bana. Aache mazoea na nuksi kama za Hamisa Mobetto bana.
Da. Ai jamani, ila watu. Huyu nataka nimkalili jina.
Anaitwa Official Ferux.
Huyu watu wanakosea. Watu wanakosea sana. Hivi kwa nini,
Kwa nini unamsema binadamu wenzako vibaya?
binadamu mwenzako Unaweza kumweka kwenye matatizo makubwa kwa eti ana nuksi. Hivi wewe ni nani kwanza? Yaani, ai la, basi tu lakini.
Hawa ni waja.
Hao ni mashabiki, ni waja, kila mtu ana la kwake.
Wajumbe.
Na Tanzania inaonekana ni watu ambao wanatumia sana simu. Itakuwa wapunguzwe.
Kuna mmoja anasema kwamba Queen Darleen atajisikiaje Mama Dangote akiona hii hali na kwake hukwenda, nawaza kwa sauti.
Okay, kwamba ile baby shower ya Queen Darleen.
Unajua kwenye ile nani, baby shower.
Na lakini anasema kwamba hivi, niliwaambia hii ni ya wachache, ni ya marafiki tu, kama ukijisikia kuja unakuja. Kwa wakina Diamond walikuwa wako shoot, wanashoot na wengine Mbosso na shangaa amepita lakini alikuwa na kazi pia, na Lukamba kapita lakini alikuwa na kazi. Kwa hiyo anasema kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya friends, ya marafiki tu. Yeah.
Kuna mwenza kwamba mama, hospitalini kuna watu wengi tuwe na shida, hawajui watapata wapi pesa za matibabu. Kawapatie basi. Watibu.
Yani hatari. Hatari, ukiwa na pesa ni tatizo tena, ukikosa pesa tatizo zaidi. Sasa hapa unajua bana, kumlizisha kila mtu, kumfikia kila mtu ni kazi, na kujua kwamba na kujua kwamba huyu mtu fulani anahitaji. Sawa, kuna watu kuenda kutembelea hospitali, unatoa misaada kusaidia watu ni fresh, lakini sasa wewe utajuaje kama huyu hapa mtu anahitaji msaada kwa wakati huu, msaada wangu? Unafika kule, unafika hospitalini kule unatoa msaada, sema unajipendekeza, sasa unafanyaje?
Na kwa yani of course, yani kuridhisha kila mtu ni kazi kikweli.
Da, kuna mwenye anasema kwamba pesa raha sana ukitumia, ila hakikisha zimekuwa na nguvu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na kinyume mbingu na nchi. Anasema kwamba kinyume na hapo utakuja kuzilipa.
Okay.
Maana Mungu ndiye anayetoa kwa halali na unaweza kula zote na sikudai hata senti, ila shetani akikupa ipo siku utazilipa.
Okay.
Na akianza kukudai hakuna kukwepa na hana shukrani. Ndo Romy Johnson anasema kwamba fanya kazi mpaka watu waanze kusema mama wewe ni Freemason.
Nasema wewe ni Freemason. Kwa hiyo hapo ndo anaandika huo ujumbe
Anasema kwamba pesa ni tamu sana kuzitumia.
kama zikiwa ni za halali. Kwa hiyo kuna pesa ambayo sio halali. Kwa sababu sasa pesa halali kwa malipo ya Tanzania. So zote imeandikwa hivyo. Pesa halali kwa malipo ya Tanzania.
Kwa malipo ya Kitanzania.
Sasa mtu anasema pesa zikiwa za halali za Mungu. Kuna I don't know.
Kuna mwenye anasema kwamba hizi zote ni sifa tu, tutakufa tutaziacha. Wewe fanya kazi.
Fanya kazi upate hela, usianze kuona hizi sifa nini. Yaani kutoa zawadi kwa mtu ni kawaida na kufanya nini ni kawaida na sifa zipo, utafanya nini sasa?
Kuna sasa kwamba da, hivi kwa Queen Darleen ilikuwaje hamjaenda jamani? Na Queen huwa anapenda sana. Nimejikuta namwonea huruma na mimba yake.
Okay.
Watu wameanza kumlaumu Mama Dangote kuhusiana na kwenda kwa analia.
Na kutokwenda. Lakini alimposti
Kuna sasa kwamba wenye pesa huwa hawatoi shilingi, wanatoa dola mia mia tu. Hizo buku buku tano na hizo buku tano tano zako zifike laki ni 20.
20. Okay. Kwa ukishatoa 20 laki.
Eti laki. Ukiarudia tena mengi tena 20.
Laki inafika 40 kabla imejaa, kumbe katoa hela nyingi, kumbe ni 200,000. Ila zile ilikuwa ni pesa mingi.
Kuna sasa kwamba katoa sadaka Mwenyezi Mungu walau akatoe sadaka Mwenyezi Mungu walau akupunguzie dhambi. Inshallah. Kuna sasa kwamba mwacheni Mama Diamond bwana atumie, hata wewe pia unatamani ungepata hiyo nafasi. Acheni unafiki binadamu, acheni unafiki binadamu na kuombeana na kumwombea mtu mabaya, nyie siye Mungu. Mungu anambariki yeyote yule. Walipotoka Mungu amewabadilisha, wacha fly. Msipende pia kuhukumu, jifunzeni kwamba jifunzeni, ombeni na nyie muwe kama yeye jamani.
Yeah, sio walipotoka wanafahamu wao na Mungu ndo akabadilisha kuwapeleka pale.
Na Mungu ndo kawabadilisha. Omba na wewe siku moja upate.
Omba, lakini ukiwa unafanya kazi. Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia.
Nitakusaidia.
Sio unakuwa unaomba Mungu nisaidie, eti mtu anaomba kama hauna hauna tu.
Kama huna, anasema kama unacho kidogo,
Na kile kidogo utanyanga. Yaani yule mwenye nacho kingi ataongezewa.
mwenye tatu ataongezewa.
Wewe hata ambao una kidogo kinapita hivi.
Kwa manake tafuteni pesa jamani.
Mtu mwingine anaamka asubuhi anaanza kuomba Mungu, naomba nitoke hapa asubuhi niende barabarani nikute mtu ameangusha wallet, nichukue hela nikute kuna 500,000 hizi nisaidie. Wewe, hakuna miujiza hivyo siku hizi. Piga kazi, uokote hela siku hizi. Siku hizi uokote hela. Ise ni muujiza.
Zamani tulikuwa tunaokota hela.
200 200 hizi jelo buku. Lakini siku hizi yani kwanza mtu ataitafuta, anaweza kafagia hata barabara lote. Kama ni barabara ya vumbi, yeye yuko hapa hapa tu hapa. Zo mchango kamwage nyumbani pale.
Pati hela.
Lakini siku hizi ndio hivyo, fanya kazi.
Fanyeni kazi. Fanyeni kazi wazee. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.